Picha. Tafsiri nyingine inasema Mungu ameweka ulimwengu ndani ya moyo wako. Hiyo ndio maana mojawapo ya neno milele lilotumika hapa. Ulimwengu, yani hivi yote yale ambayo unatamani kuwa katika maisha. Sawa? To the best of your ability, yani katika ubora wa uwezo wako. Yote ameweka ndani ya moyo. Ndio maana lile andiko tulilosoma huku juu limesema fedha, mali, chochote ambacho mchungaji alitafsiri viko ndani ya moyo wako. Sababu ndio umilele. Yaani unataka kwenda wapi kwenye maisha? Unataka kufikia nini? Unataka kuwa nani? Unataka kutimiza nini? Vyote viko ndani ya moyo. Moyo, sizungumzi moyo wa binadamu unaodunda bam bam bam, roho yako. Sasa kama utakuwa au utakuwa ni wewe, sio Mungu. Sababu ameshaweka. Unajua mara nyingi tuna cast the blame, yani tunamlaumu Mungu au tunalaumu watu wengine, hatuchukui ungesema ile responsibility, ule uwajibikaji sisi. Kwa hiyo ni rahisi kusema siko hivi kwa sababu baba yangu amepeleka shule, kwa sababu ya serikali ilifanya vile vile, kwa sababu ya mume alifanya hivi hivi au mke. Yaani ni rahisi kumwambia mwingine, lakini hatuchukui umiliki wa ile changamoto tulionayo na nini cha kufanya. Sasa andiko linasema Bwana amefanya kila kizuri, kitu kizuri kwa wakati wake, na ameweka umilele ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndio maana mtoto wa Mungu amesema ubora wa maisha yako uko moyoni mwako. Haupo kwenye serikali, haupo kwenye mtaa, haupo kwa mume au mke, haupo kwenye biashara unayofanya au kazi au ajira au jina la familia. Sikiliza hivi. Hapo hapo wakati unatafakari hilo andiko, mtoto wa Mungu anasema hivi, hii inatusaidia kuelewa maneno ya Bwana na mwalimu katika Luka 6:45. Alisema hivi, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazao moyo wake.
Yes.
Kwa hiyo kama utaona mema katika maisha yatatoka ndani ya moyo. Kama utaona uovu utatoka ndani ya moyo. Alafu kinywa chako kitanena yaliyojaza moyo wako.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ule umilele unawasilishwa nje kupitia maneno yako.
Yes.
Unauliza swali kwamba hii nguvu inafanya kazi, inafanyaje kazi?
Yes.
Ndio hii.
Mm.
Kwa sababu Bwana amesema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Kutoka katika hazina ya moyo, sio hazina ya fedha. Kwa hiyo mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anaweza akatoa zile fedha anazotaka. Kweli si kweli?
Kweli.
Ndio maana andiko linasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo.
Yes.
Kwa hiyo moyo wako kama una hazina njema, basi fedha yako itatoka kwenda kuhubiri Injili, itafanya mambo mema, itabariki watu, itasaidia wagonjwa, itafanya vitu moja mbili tatu, sababu ni njema. Ikiwa ni mbovu, itafanya yale ambayo ni maovu.
Yeah.
Yes, itaua watu, itafanya vitu vingine vingi tu, itaharibu maisha.